Elias, naomba kama umeweza kujisaidia, naomba chukua brashi, safisha uchafu wako. Nimechoka kusafisha uchafu wa mtu, nimechoka.
Mke wangu, lakini kila ninapokuambia tukacheki afya zetu unakuwa mkali. Ila isitoshe hii hali inatokea pale ambapo nakuwa nipo faragha na wewe.
Kwa hiyo nataka kusema mimi nina UTI sugu, si ndio?
Mke wangu, please, tumeianza asubuhi vizuri, so naomba tuimalize siku vizuri.
Naomba unisikilize. Kaa chini, fikiria ni mara gani umetembea naye akakuachia hiyo gono au UTI sugu. Maana nishachoka, tena nimechoka.
Ulisema ukiruka jioni utarejea, jua limezama. Wasiwasi unonipa moyoni naumia, au umetegwa na mtama.
Asubuhi mke wangu.
Salama kwema.
Kwa umeamkaje?
Njema tu sijui.
Haya, ngoja tuende kwenye mihangaiko hapo.
Mume wangu,
Na mke wangu.
mbona unataka kuondoka wakati jana uliniahidi kwamba leo utanipa? Alafu mpaka sasa hivi sikuelewi. Mimi nataka mume wangu.
Ni sawa mke wangu, nakuahidi sitochelewa kurudi.
Hapana mume wangu. Mimi nakujua unataka kuondoka hapa uende huko ukapate mneso, alafu baadaye uje urudi mambo yale yale. Hapa mnakuondoka mpaka unipe. Sawa mume wangu.
Basi sawa mke wangu, hamna shida. Niache kwenda kufanya kazi zangu mimi. Utaniambia nisubirie. Ha! Hadi nguo yangu ameitia maji. Ila sawa, mimi nitaenda tu hivi hivi.
Pigo lonipa siwezi kulimudu, nawe waseka usiku peke yangu. Kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena.
Lakini mke wangu, unatambua kabisa ninapohitaji kwenda kazini asubuhi lazima nikute breakfast mezani. Mpaka sasa kuna ulichokiandaa, na unatambua kabisa kwamba ninapokunywa chai katika migahawa napata shida, napata maumivu, tumbo linaniuma, lakini mpaka sasa hakuna ulichokiandaa.
Kwani wewe kipindi ambacho uko na mimi ni nani alikuwa akutengea breakfast pale?
This time around unahitaji tufikie mbali. Nilikuambia usimfukuze mfanyakazi. Sasa hivi kazi zimekulemea, Unaona sasa?
Kwa hiyo nataka nimwache upite naye. Kwanza, kwa nini mwache mfanyakazi mpaka leo humu ndani? Isitoshe mimi najua tabia yako. Naijua tabia yako vizuri sana. Kwa hiyo hapo cha msingi naomba uondoke. Sitaki usumbufu.
Mke wangu.
Nimechoka, naenda kazini.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Oya. Ajitu limekufa leo linaenda kupiga shore. Ale ale mdundiko. Nakunywa pombe zangu kwa hela zangu. Kuna mtu ambaye ananisumbua. Nani anabisha? Nani anabisha? Nani anabisha? Nakunywa pombe zangu mwenyewe kwa hela zangu. Nani anabisha? Ale ale mdundiko.
Ulisema ukiruka jioni utarejea, jua limezama. Wasiwasi unanipa moyoni naumia, au umetegwa na mtama.
Shoga yangu, mbona ulivyoondoka na ulivyokuja tofauti? Una shida gani dada? Kuna shida gani mdogo wangu? Maana sijakuzoea ukiwa hivyo.
Yaani unajua dada, kwenye maisha huwezi kuiforce furaha wakati unajua furaha hiyo anaipoteza mtu ambaye yupo karibu yako.
Una maana gani unaposema hivyo ndugu yangu? Maana hata sikuelewi.
Nakunywa pombe zangu sio kwa kila kwa hela zangu mwenyewe.
Natamani nikwambie, natamani nikuone,
Mke wangu, samahani, nakuomba ndani mara moja.
Haya, nenda ukatimize kilichokufanya uwe hapa ndugu yangu, maana.
natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Wow, Dr. Song, you are welcome.
Wow, sure. Thank you.
Karibu.
Asante sana. Asante sana. Si, karibu sana. Asante sana. Nani naye jumba lote hili unashindwa kununua hata furniture mkazipanga hapa zikajaa vizuri kabisa.
Ah, dokta, maisha kaka.
Ah, acha bwana.
Husband, mmoja ananiambia kuna kuja na mgeni, jamani muandalie hata matunda.
Ah, mke wangu. Hamna hata matunda kwenye friji.
Ah, tuachane na hayo. Ehe, Dr. Songo umeadimika.
Ni kweli shemeji, hapa katikati nilipata safari kidogo ya nje ya nchi, ndio maana nikawa adimu. Ni kweli nimekuwa adimu sana, na si kwako tu, bali karibuni watu wangu wote nimekuwa adimu sana.
Na vipi mke mwenzangu?
Mke mwenzako naye pia nimsemee. Mke mwenzako sasa hivi ni mjamzito, ndio maana hata kutembea kwake amekuwa mzito, amekuwa mvivu kabisa.
We, sinaambie.
Namshukuru Mungu kwa hili.
Haya, ongezeni. Ehe, niambie dokta.
Lakini shemeji, mimi jambo ambalo leo hii limeweza kunifikisha hapa hivi, huyu ndugu yangu Mr. Elias Amekuwa mtumiaji wa dozi za aina moja mara kwa mara, sasa ambazo kesho na kesho kutwa zinaweza zikamletea madhara makubwa sana katika mwili wake. Angali kwa leo hii anatumia anapona, ila dawa hizi zikizidi katika mwili wake zinakuwa ni sumu. Sasa basi, nimekuwa nikimshauri mara kwa mara aweze kufika na wife kwenye maabara yangu, lakini amenipa changamoto na nimeona kwa sisi mimi na nyie ni kama ndugu short. Sasa nimeona bora nifike hapa nyumbani kwako nije na kipimo kidogo ambacho naweza nikakupima pia nikaweza kupata majibu ya hapa kwa hapa. Ikiwezekana wote mweze kutumia dozi ili mradi ili gonjwa liweze kuwaepuka. Sawa, maana tunaweza tukaidharau UTI, lakini hapo baadaye huyu kama mwanaume itamsababisha madhara kabisa katika mfumo wake wa uzazi. Sawa sawa, nadhani umenielewa shemeji yangu.
Hivi dokta, kwa taaluma yako, mimi na wewe nani mgonjwa?
Shemeji, hapana, hatuna maana hiyo. Yaani nia na madhumuni yetu ni nzuri sana kwako sana. Yaani nimekuja kujenga na si kubomoa. Embo, sijakuzoea hivyo bwana shemeji.
Kwa hiyo Elias, umeamua mambo ya humu ndani uende ukayatoe nje, si ndio?
Dokta, hebu nisaidie kuongea naye kaka.
Hapana, usiwe hivyo.
Hapana nini nini? Lakini nini?
Hatuna maana hiyo.
Hamna maana hiyo, mna maana gani? Naomba muondoke.
Dr. Songo, nadhani umeyaona dokta.
Elias, ina maana hii ndio situation ya maisha ambayo wenyewe mnaweza kuishi humu ndani?
Sahihi.
Ndugu yangu, leo kazini kwako kuna kazi.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu. Kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena. Nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani